Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumepata neema ambayo bila hii neema hatufanikiwi katika mambo yetu yote, nayo ni neema ya maji na neema ya mvua. Neema hii anaposhukisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atueleza katika Qur'ani umuhimu wake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia uhai wa kila kitu inatokana na neema hii ya maji. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, asema Allah Jalla fi ula, na tumejalia ya kwamba kila kitu kilichokuwa katika hali ya uhai basi kuna maji ndani yake, na inapopatikana maji hii Allah Subhanahu wa Ta'ala huhuisha ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hupatia waja maji ya kuweza kupata tahara, kujisafisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposhukisha mvua ni rahma imetoka kwake, lakini maji inapokuwa ni neema, kadhalika maji huenda ikawa ni adhabu. Na mifano ni mingi katika Qur'ani namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotumia maji kuangamiza watu. Tuanze na qaumi Nuh. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kwa maji umma nzima. Kadhalika qaumu Ad, upepo na maji na mvua ikawaangamiza. Kadhalika qaumi Lut, mvua ilishuka na mvua hiyo pia ilikuwa imebeba mawe, inawapiga na mawe. Kadhalika Firaun, Mwenyezi Mungu alimwangamiza kupitia maji na bahari. Kadhalika qaumi Saba, Mwenyezi Mungu amewaangazia katika Qur'ani fi surati Saba. Wapendwa waumini, hii maji Mwenyezi Mungu hutumia anavyotaka, huitumia kunufaisha, na Mwenyezi Mungu aweza kutumia maji hii ambayo ndo neema kubwa hapa duniani, Mwenyezi Mungu huenda akatumia pia kama kichapo na adhabu.
Bali neema ya kwanza mja wa Mwenyezi Mungu ataulizwa siku ya Kiyama aliposoma Mwenyezi Mungu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliposoma katika suratu Takathur, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Sote tutaulizwa neema ambazo Allah ametupatia, lakini ushawahi kujiuliza neema ambazo Mwenyezi Mungu alikuneemesha atakayokuuliza unajua ni gani? The first two neemas Mwenyezi Mungu atakuuliza siku ya Kiyama. Allah ukisimama mbele yake siku ya Kiyama atakuuliza katika neema zake, ya abd alam nasiha laka jismak wa narwika min alma'i albarid, ewe mja wangu, je, sikukupatia afya katika mwili wako? Katika neema za kidunia, hatuzungumzi katika neema ya dini. Mwenyezi Mungu atakuuliza neema mbili za kwanza, alam nasiha laka jismak, je, wewe sikukupatia afya katika mwili wako? Wanarwika min almai albarid, nikakusahalishia njia kupata maji tena iliyokuwa baridi, maji inayokuja katika kila njia, ima na kushukishia kutoka mbingu, au watoboa ardhi ukapata kisima, Au nikajalia maji ipite mbele yako kama mito, au nikajikusanyia maji sehemu moja kama mto? Didn't I not give you water? Ahibati fillah, maji ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza. Na katika njia Mwenyezi Mungu hudumisha hii neema ipatikane ni kushukisha mvua. Na hii mvua inapopatikana watu hufurahia. Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu kwamba hii ni bishara. Asema jalla fi ula, wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushra bayna yaday rahmatihi wa anzalna minas samai ma'an tahura. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wafurahisha waja wangu na kuwapatia biashara na kuwapatia bishara. Pindi wanapoona upepo na mawingu wanafurahi, baadhi yao wanajua ya kwamba inashuka maji, tena si maji aina yoyote, ma'an tahura, maji iliyokuwa safi. Safi waweza kuitumia ukanywa na isikudhuru. Safi waweza kuoga nayo na ikakusafisha. Maji safi ambayo inapopata katika ardhi inahuisha ardhi na kutoa manyasi. Maji iliyokuwa safi unapokuwa na janaba waweza kuoga nayo ikakusafisha. Unapokuwa katika hali ya hadathul asghar, umekuwa ni mwenye kwenda chooni, ima haja ndogo au haja kubwa, hiyo maji ya mvua inakusafisha na inakuweka katika hali ya tahara. Maji ambayo ukitaka kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu waweza kutawadhia. Maji ambayo nguo yako ikipata najasa waweza kuisafisha nguo yako ikawa safi ukaswalia. Maji ambayo sehemu unapomwabudia Mwenyezi Mungu inapokuwa na najasa waweza kumwagilia na hiyo sehemu ikawa safi, ukamsujudia Mwenyezi Mungu mahali ambapo kulikuwa na najasa baada ya kumwagia hiyo maji. Mwenyezi Mungu asema, nimewashukishia wa anzalna minas samai ma'an tahura, maji iliyokuwa tahur. Bali saa zingine Mwenyezi Mungu asema ma'an mubarak, maji iliyokuwa na baraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha atueleza neema inayopatikana na kwa nini yashukisha mvua, sababu gani? Asema jalla fi ula, linuhyi bihi baldatan maita, ili tuweze kuhuisha ardhi iliyokufa. Waenda mahali waona kwamba ardhi yatisha, hakuna hata mimea moja. Baina ashiyatin wa duhaha, Mwenyezi Mungu ashukisha mvua, ile ardhi unaona imekuwa ni green mara moja. Waangalia wasema hapa ni pale nilipopita wiki iliyopita. Kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, apatia ardhi uhai iliyokufa. Bali Mwenyezi Mungu akupa mfano wewe mja Mwenyezi, wewe mja wake, unapokuwa na shaka na yeye na uwezo wake kwamba utafufuliwa siku ya Kiyama, Allah akasema angalia ardhi vile ilivyo unavyopatia uhai, wewe pia ukiwa ndani ya ardhi inaweza kukupatia uhai. Wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha lamuhyi al-mauta. Allah asema, na katika aya zangu na ukubwa wangu na utukufu wangu, angalieni kazi yangu katika ardhi hii. Unashaka kwamba naweza kukufufua? Unashaka kwamba naweza kukupatia uhai baada ya kufa? Wewe ni mja mdogo kiumbe, angalia ardhi vile ilivyo, imekufa, kisha naamrisha mvua kushuka, waona ardhi yapata mimea na kupata uhai. Kisha Mwenyezi Mungu asema innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, yule ambaye aliyekuwa na uwezo wa kupatia ardhi, nchi nzima ilikuwa imekufa ina ukame, mara waona nchi nzima inapata ardhi. Kwani Mwenyezi Mungu atashinda kukupatia wewe uhai unapokufa? La muhyil mauta. Allah asema linuhyi bihi baldatan maita, faida ya kwanza. Wanusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira, na tuweze kuwapatia maji ya kunywa wanyama na wanadamu wengi. Ayuha al-ahibba, katika neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Ukubwa wake na utukufu wake ni kutuonesha uwezo wake kupitia maji hii na mvua hii. Lakini inaposhuka mvua kuna mambo ambayo yanayobadilika, na mvua inakuja na ahkam khas yake. Ikishuka mvua, aqida lazima ipatikane iwe sawa. Inaposhuka mvua, adhana hubadilika. Inaposhuka mvua, swala hubadilika. Inaposhuka mvua, zaka hubadilika. Inaposhuka mvua, hali ya ibada hubadilika. Na mvua hii inaposhuka, kuna baadhi ya adabu lazima uwe nazo. Khutba yetu ya leo ilikuwa tuangazie ahkamul matar, hukumu zinazofungamana na mvua na adabu ambazo zinazofungamana na mvua. Sisi kama Waislamu, dini yetu imekamilika, kuna mwongozo. Ama katika ahkam, maji inayoshuka ma'an tahiran wa ma'an tahuran, tahiran fi nafsi wa tahuran fi ghairi. Maji hii ni safi, maji hii waweza kuitumia katika tahara. Mvua inaposhuka adhana hubadilika, kama ilivyokuwa mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunapokuwa ni wenye kuadhini, inapofika hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, kabla hujasema Allahu akbar, muadhin yasema sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Ni sunna. Katika adhana sehemu nyingine hubadilika. Ikiwa muadhin amesahau kusema hayya ala salah baada yake au hayya ala alfalah, akasahau kusema sallu fi rihalikum, akimaliza kuadhini Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, yuambia watu sallu fi rihalikum, swalini pale mulipo kuna mvua. Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inaposhuka mvua adhana hubadilika. Katika hukumu inavyoathiri mvua katika swala ni kwamba inaposhuka mvua, na mvua hii iko na sifa mbili, inatotesha ardhi na yatotesha nguo yako, si rasharasha. Sifa mbili ikiwa nazo hizi mvua, hii mvua inapokuwa mvua inapokuja mpaka ardhi kuna maji mwashindwa kupita, au unapotoka nje nguo yako inakuwa inaroweka, it becomes very wet, basi unapewa ruhusa pia swala inabadilika, mwachanganyisha salatul maghrib wal isha. Ulama wanakubali, isipokuwa wamekhtalifiana. Je, salati dhuhur na asr tuweza kuchanganyisha? Ni kauli ambayo ulama wamekhtalifiana. Lakini salati al-maghrib wal isha jumhurul ulama wasema waweza kuchanganyisha ikiwa mvua ina sifa mbili, maji inafanya nguo yako itote na ardhi kuna maji washindwa kupita. Inaposhuka mvua inaathiri swala zako, bali inaposhuka mvua zakaa unayotoa inabadilika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametueleza kwa wale ambao wako na shamba na wanakuwa ni wenye kuvuna, Mwenyezi Mungu asema waatu haqqahu yawma hasadi, na toeni haki ya ardhi hii na mavuno siku mnapovuna, the day you harvesting. Na kuna tofauti ikiwa uko na mshamba na shamba hiyo una shamba ya mahindi na maji iliyopatia uhai shamba hiyo ni maji ya mvua, wala si wewe kutumia irrigation na pipe. Lakini ikiwa ni maji ya mvua imetumika, basi hukumu hubadilika, zaka utakayotoa ni 10% ya ardhi hiyo. Tofauti ikiwa si maji unayotumia ni maji ya mvua, ni maji umeunganisha na pipe, ama kuna kisima umevuta kwa mashini, ama kuna river mto ukavuta na mashini. Ahkam ya sheria hubadilika mvua inaposhuka. Kadhalika kuna baadhi ya adabu lazima tuwe nazo. Adabu ya kwanza ni kwamba Na katika mwongozo ni kwamba kuamini mvua hii imetoka kutoka Allah na wala haijatoka kutoka viumbe vovote. Katika itikadi ambayo Muislamu lazima awe nayo ni kwamba mvua ni kazi ya Allah peke yake, hakuna mtu anayemsaidia. Na watu wanapojaribu kuwa na itikadi tofauti wakasema mvua hii ukiona nyota ile imekuwa pale na nyota ile imekuwa pale mvua yanyesha, si sawa, bal hadha shirk. Bali baadhi ya watoto wetu wa Kiislamu, mmoja anasema mvua ya shuka imesababishwa na nini? Asema katika X-Men kuna mwanamke anaitwa Storm, akija anafanya hivi na mvua inatoka. Watoto wetu wanasahau kwamba mvua mwenye kushukisha ni Allah. Mtoto anapoamini kwamba mvua inashukishwa na mwanamke anajulikana kama Storm katika X-Men, mtoto wako si Mwislamu, waliyadhu billah. Hizi katuni ambazo watoto wanaangalia. Na mtu anapoamini mambo ya nyota kwamba nyota hii ikiwa pale na hii ikiwa pale mvua inakuwa imesababishwa na hizi nyota, basi ametoka katika Uislamu. Bali Allah mwenyewe asema amenikufuru. Sikizeni hadithi hii katika Sulhul Hudaybiyah au Amil Hudaybiyah, asema Zaid ibn Khalid radhiyallahu anhu, kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam عام الحديبية فأصابنا المطر ذات ليلة فصلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح ثم أقبل علينا أتدرون ماذا قال ربكم؟ Asema katika mwaka wa Hudaybiyah tulikuwa katika msafara, mvua ikanyesha usiku huo. Zaid ibn Khalid asema radhiyallahu anhu, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada mvua kutulia ikafika wakati wa salatu subh, tukaswali pamoja na Rasul sallallahu alayhi wasallam salatu subh. Baada hapo Ar-Rasul akatuangalia akatuambia, atadruna madha qala rabbukum? Jibril ameshuka amenieleza, mwajua Allah amesema nini leo usiku? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndo anajua. Qala Allah, asema Mwenyezi Mungu amesema, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi fa amma man qala mutirna bi rahmatillahi wa birizqillahi wa bifadlillah fahuwa mu'minun bi wa kafirun bil kawakib wa amma man qala mutirna binajmi kadha fahuwa mu'minun bil kawakib wa kafirun bi. Rawahu al-Bukhari. Mwenyezi Mungu asema, katika waja wangu kuna wale ambao walioniamini na kuna wale ambao walionikufuru leo. Mwenyezi Mungu asema yule ambaye mvua inaposhuka akasema mutirna, hii mvua imekuja birahmatillah, kwa rahma za Mwenyezi Mungu, wa birizqillah, na ni riziki ya Mwenyezi Mungu, wa bifadlillah, na ni kwa fadla na ihsani ya Mwenyezi Mungu, fahuwa mu'minun bi wa kafirun bilkawakib, huyu ameniamini mimi kama Allah na amekufuru mambo ya nyota, stars. Wa amma man qal, asema Mwenyezi Mungu, na ikiwa kuna mja amesema mutirna binajmi kadha, tumepata mvua, ona ile nyota ikifika pale ndo mvua inashuka, ile ndo hushukisha mvua, basi asema Mwenyezi Mungu fahuwa mu'minun bilkawakib wa kafirun bi, huyu ameamini mambo ya nyota na amenikufuru mimi. Ayuha alahibba, je, mwajua ya kwamba kuna watu wanaamini mambo ya nyota? Kuna watu wanaamini kwamba nyota hushukisha mvua. Kuna watu wanaamini kwamba kila mtu ana nyota yake. Kuna watu wanaamini ya kwamba nyota yako ikiwa na mwangaza mambo yako yatakuwa mazuri. Kuna watu wanaamini mambo ya nyota kiasi cha kuwa ikifika asubuhi wanaangalia gazeti ya Daily Nation na wanaangalia Standard, mambo ya horoscope, kuangalia mimi ni Capricorn, mimi ni Cancer, wanaangalia mimi leo nimezaliwa tarehe fulani, je, nyota ya leo inasemaje? Wote hao wamemkufuru Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah.
Katika adabu ambayo Muslim lazima awe nayo ni ajue mvua hii imetoka kwa Allah peke yake. Katika adabu ya pili au katika sunna ni mtu kumfuata Rasul sallallahu alayhi wasallam mvua inaposhuka. Alikuwa akifanya nini? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoa nguo yake na mabega, na alikuwa yahsiru ra'sahu, akishukisha kofia yake ama nguo alikuwa kwa kichwa chake. Kwa nini? Ili mvua imfikie. Sikizeni hadithi hii ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam, asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asabna nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam matar, tulikuwa pamoja na Rasul sallallahu alayhi wasallam, mvua ikatupata. Iliposhuka mvua, asema fahasara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thawbahu hatta asabahu min almatar. Ar-Rasul akavua nguo yake ya mabega impate mvua fresh, impate imwangukie na imguse mwili wake. Bali saa zingine alikuwa akitoa nguo yalikuwa akivaa juu ya kilemba ili mpate kichwa chake. Hii ndio ilivyokuwa hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akiona mvua yanyesha. Faqulna, tukasema, ya Rasulullah, lima sana'ta hadha? Ewe Mtume Mwenyezi Mungu, kwa nini umetoa nguo yako mvua ikupate au kichwa mvua ikunyeshe? Why did you do this? Qala sallallahu alayhi wasallam, li'annahu hadithu ahdin bi rabbih ta'ala, rawahu Muslim. Asema hii mvua ni fresh, imeumbwa na Allah sasa hivi. Allah ameiumba sasa hivi hii mvua. Hadithu ahdin bi rabbih, hii imetoka kwa Allah sasa hivi, it's fresh kutoka Allah. Allah ameiumba hii mvua sasa hivi, na maadamu imeumbwa na Allah saa hizi, nataka hiyo baraka inipate. Katika sunna na adabu, mvua inaponyesha ni mja kufanya hivyo. Asema al-Imam an-Nawawi, wa ma'na hadithu ahdin bi rabbih ay bitakwini rabbih iyyah, ma'nahu anna al-mataru rahma wa hiya qaribatu al-ahdi bi khalqi Allah ta'ala laha fayatabaraku biha sallallahu alayhi wasallam. Asema hii imeumbwa na Allah sasa hivi na ni fresh, imetoka kwa Allah, na madamu imeumbwa na Allah saa hizi na ni mpya na ni kiumbe mpya wa Allah, a new creation of Allah has been created right now by Allah. Nataka hiyo baraka kwa sababu ni fresh kutoka Allah. Katika adabu ambayo tumefundishwa inapokuwa mvua inaposhuka ni mtu kuomba dua, ni mtu kuomba dua. Asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, utlubu istijabati ad-du'a 'inda iltiqa'i al-juyushi wa iqami as-salati wa nuzul al-ghayth. Tafuteni dua na mumuombe Allah wakati tatu: wakati mapambano ya majeshi maadui yenu na Waislamu munakutana, hapo muombe Allah. Wakati mwingine kuomba Allah wakati wa swala au katika adhan, baada al-adhan. Wakati mwingine mvua inaposhuka, wa nuzulul ghaith, unapoona mbingu iko wazi na mvua inashuka, wakati huo Rasul asema omba dua, muombe Allah unachotaka. Kwa nini muombe? Kwa sababu wakati huo mbingu iko wazi, dua hairudishwi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, thintani ma taruddani au ma turaddani, mbili maombi mbili unapoomba wakati fulani hairudishwi na Allah. Qala ad-du'a 'inda an-nida'i wa tahta al-matar, rawahu Abu Daud. Wakati mbili unapoomba dua hiyo Mwenyezi Mungu harudishi. Wakati gani? Inda an-nidai, inapoadhiniwa, akamaliza kuadhini muadhin, kabla swala haijakimiwa, ukanyanyua mkono wako, Allah harudishi dua hiyo. Na sehemu ya pili, wa tahta al-matar, wakati mvua inaponyeshea. Katika adabu ambayo lazima tuwe nayo ya tatu ni kwamba tusighafilike na kumwomba Allah dua, na tusiwe ni wenye Kughafilika tukawa ni wenye kukimbia huku na kule, tukasahau fursa hiyo. Mbingu iko wazi, muombe Allah unachotaka, na wakati huo unapoomba la turad, hairudishwi. Na wewe kama mu'min, msimu wa mvua umekuja, kuna mengi wataka kutoka Allah. Katika adabu ya nne ambayo lazima tuwe nayo ni mtu kuomba kwamba mvua hii inaposhuka aombe, ya Rabbi, iwe mvua ambayo ina manfaa na inakuwa mvua ambayo inakuwa ni ya khairi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aisema Aisha radhiyallahu anha, kana idha raa al-mataru salawatu rabbi wa salamuhu alayhi qala Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Ewe Mola, jalia hii mvua iwe sayiban, bimaana hanian, nafi'an, yenye manfaa. Kwa hivyo mvua inaponyesha wakati wowote, muombe dua Mtume sallallahu alayhi wasallam, muombe dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuomba kwamba mvua hii isiwe ya adhabu, wala isiwe mvua ambayo itasababisha mafuriko, wala isiwe mvua ambayo itakayosababisha ardhi kumezwa, wala isiwe mvua yenye kusababisha mambo majumba kuvunjika na kuporomoka. Wamwomba Allah, Allahumma sayyiban nafi'a. Lakini mvua inapokuwa nyingi, mvua inapokuwa nyingi, ni dua gani unamwomba Allah? Katika adabu ya tano ni kwamba mvua inapokuwa nyingi usimuombe Allah asimamishe mvua hiyo, ni makosa. Usiseme tosha ya Allah, ni makosa. Hii ni rahma kutoka Allah. Wamwomba Allah mvua hii aielekeze kwingine. Hii ndo mwongozo wa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Husemi stop, la, aib, rahma kutoka Allah. Lakini waomba Allah mvua hii aielekeze mahali ambapo itakapowanufaisha wala haitawadhuru. Katika hali siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yuko juu ya mimbar yatoa khutba ya Ijumaa, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu aliyekuwa pale alienuka akasema, ya Rasulullah, tumeangamia, hali yetu ni nzito, hakuna mvua, ardhi imekauka, wanyama wafa. Ya Rasulullah, muombe Allah tushukishie mvua. Hapo hapo Rasul akanyanyua mkono. Asema sahabi aliyetusimulia hadithi hiyo, asema mawingu hatujui ilitoka wapi nyuma ya jabali, behind the mountains. Unapoenda kwa wale ambao walioenda Madina, sehemu unapoenda ziara ya Khandaq au masjidi Sab'a Masajid, kuna jabali ile. Sahabi asema ile jabali nyuma yake hatujui mawingu ilitoka wapi, ilikuja mawingu na hapo kwa hapo mvua ikaanza, na mvua ikaendelea kwa muda wa siku 7 mpaka Ijumaa inayokuja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiwa juu ya mimbar akawa ni mwenye kutoa khutba. Akaja yule sahabi asema, sikumbuki ni yule yule ambaye aliomba Allah alete mvua ama ni mwingine, I can't remember. Lakini almuhimu alienuka akasema, ya Rasulullah, njia imekatika, hakuna barabara ya kupita, hali imekuwa nzito, muombe Allah astopishe hii mvua, asimamishe. Ar-Rasul akainuka akasema, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina. E Mola, isikuwe hii mvua juu yetu, elekeze kwingine. Hufai kumwomba Allah asimamishe mvua. Unachotaka kumwomba Allah inapokuwa mvua ni nyingi ni kwamba Allah ielekeze kwingine, bali Ar-Rasul akasema, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami wad-dirabi wa butuni al-awdiyati wa manabiti ash-shajar. Asema ya Allah, hii mvua ielekeze kwingine na si juu yetu, hapa kwetu ielekeze kwingine. Ielekeze wapi? Mahali ambapo kuna manfaa kwetu.
Allahumma ala al-akami wad-dirabi wa butuni al-awdiyati wa manabiti ash-shajar. Ewe Mola, hii mvua elekeze mahali ambapo manyasi yatakapomea. Ewe Mola, hii mvua elekeze katika milima. Ewe Mola, hii mvua ielekeze ala al-akami wad-dirabi wa butuni al-awdiya, na katika mahali ambapo maji ya mito inapopita, valleys, ielekeze huko hii mvua ya Allah. Wa manabiti shajar, na mahali ambapo miti inapomea, the roots, ielekeze maji huko katika asli ya mti, ili ile mti ipate nguvu. Ya Rabbi, mvua zielekeze huko na isiwe yetu. Ahibati fillah, katika mambo ambayo lazima tuzingatie, tamalizia kwa hii wakati wa uruhusu, ni kwamba tusiwaudhi watu mvua inaponyesha. Usiudhi watu katika njia na barabara, una gari, una pikipiki, wapita na wakumwagia watu maji, na watu na barabara si yako, ni ya kila mtu. Ole wako usiudhi mtu katika njia, mahali ambapo hapafai kuweka takataka, ukaweka takataka na hiyo takataka ikaenda ikaziba mahali maji yafai ipite, maji ikafurika, wewe ndo sababu. Usiudhi mtu ukajenga mahali magorofa, alafu hiyo magorofa ukaenda ukawa sababu katika drainage pale, wajua ya kwamba hali ni nzito, maji yako chafu yote unaelekeza pale, na wewe watakana uwe na drainage system yako. Maji watakana uelekeze katika drainage system yako, waja pia wachangia katika bahari, katika barabara, maji inafurika, you are part of it. Usiende kujenga nyumba mahali ambapo ni mto ilikuwa inapita, kwa sababu daima na abada maji hufata mkondo wake. Hata ujenge vipi, maji itaenda mahali ambapo ilikuwa ni njia yake kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwaudhi watu katika mabarabara. Imma ukapita na gari na nguvu ukamwagia mtu maji, au ukamwaga takataka ikaziba mahali ambapo maji yafaa kupita, ikafurika kwa sababu yako, au ukaongeza maji iwe nyingi, watakano mwagi uweke katika drainage yako, wakuja kumwaga katika barabara, utalaaniwa. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man adha an-nasa fi turqihim wajabat alayhi la'natuhum. Mtu yeyote anayeudhi watu katika mabarabara kwa njia yoyote, umekuja umemwagia mtu maji kwa gari yako, Ar-Rasul anasema yule aliyemwagiwa ana ruhusa ya kumlaani, asema Allah kulaani, laana ya Allah ikupate. Na mtu huyo akisema laana ya Allah impate huyu, hana makosa, kwa sababu ana haki ya kufanya hivyo. Mtu yeyote ambaye amesababisha drainage akatupa uchafu na takataka ikaziba, maji ikawa ni nyingi, watu wakashindwa kupita, ana haki yule ambaye ameshindwa kupita amlaani, la'natullahi alayhi, aseme ana haki ya kufanya hivyo. Mtu yeyote ambaye anayekuwa yuko na gorofa, badala ya kumwaga maji katika drainage, yakuja kumwaga maji barabarani, maji inazidi kuwa nyingi, watu wanashindwa kupita. Wanaopita njiani wana haki ya kusema la'natullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amlaani, nyumba yake iporomoke. Ana haki ya kusema. Asema sallallahu alayhi wasallam, man adha an-nasa fi turuqihim wajabat alayhi la'natuhum, anayewaudhi watu katika mabarabara na njia ana haki ya kulaaniwa. Sasa wewe kwa nini utafute laana ya Allah? Kwa nini utafute kulaaniwa? Tuepukane na shari na tuepukane na maudhia, na tuwe watu wa staarabu, tuwe ni watu wa nidhamu, watu wa usafi. Vipi utaenda kumwaga takataka barabarani inaenda kuziba drainage? How? We ni Mwislamu, how can you do that? Na we ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi unakuwa ni selfish kwa sababu ile mtaro ya maji isijae, ile maji yote umwaga barabarani, watu wanashindwa kupita, Watoto wanashindwa kwenda shule, watoto wanashindwa kwenda madrasa, kina mama wanashindwa kwenda sokoni. Si kila mtu ana gari. Majority of Kenyans don't have cars. Kwa nini unaudhi watu? Lazima tuwe na akhlaq na adab. Lazima tuepukane na maudhia ya watu, kuudhi majirani, kuudhi wapita njia. Kaif wa anta min atba'i Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vipi utaudhi watu na wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuepukane na maudhia. Na waumini na wahusia, tuepukane na maudhia katika msimu wa mvua. Kumalizia, wengi wamepata madhara na maafa. Kuna watu walienda kazini, wakirudi nyumbani hawana nyumba, hawana nguo, documents hawana, birth certificate hakuna, ID hakuna, bali zaidi ya hapo wamepoteza nafsi. Wakifika mtoto amekufa, mama amekufa, wana float barabara, wakija wana float katika maji. Watu hawa lazima tusimame nao, haijalishi ni watu aina gani, madamu wako katika nchi hii, ima wawe ni mandugu zetu katika imani au wawe ni majirani zetu na ni wananchi wenzetu. Kusimama na watu wakati wa shida ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Na siku kama hizi unaposimama na watu, ujue ya kwamba utapata rahma za Mwenyezi Mungu. Watu wanapokuwa na dhiki, utakuwa ni mwenye kusaidia watu na wewe utakuwa ni mwenye kunufaika na kupata rahma za Allah. Mwenye akili ikija wakati wa shida ndo anakimbia kusaidia watu, kwa sababu unapomsaidia mtu anapokuwa hana kitu ukamwonea huruma, hapo rahma za Allah zinakupata. Qala sallallahu alayhi wasallam, irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa. Irhamu man fil ard, wahurumieni watu katika ardhi, atawahurumia aliyekuwa mbinguni, al-jalla fi ula. Mwenyezi Mungu hajakosa uwezo wa kuwasaidia. Mwenyezi Mungu hazina yake imejaa, ana uwezo, lakini Mwenyezi Mungu yuwaangalia nyinyi na amewapatia fursa nyinyi ya kupata rahma zake kwa kuwa na huruma na wengine. Waweza kuleta blanketi, waweza kuleta nguo, waweza kuleta chakula, waweza kuleta pesa. Na ndugu yangu Said yuko hapa ataeleza zaidi, lakini niliona ni muhimu niwaeleze, tusimame na watu wakati wa shida. Zaidi ya watu milioni, zaidi ya watu 200,000 wamekosa nyumba, hawana pa kulala. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala alete nusra yake insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ibadallah, inna fi nuzuli al-amtar wa tasrifiha bayna al-bilad ibratun li ulil absar. Qala ta'ala: wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi wa anzalna minas samai ma'an tahura Linuhyiya bihi baldatan mayta wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Ayuha almu'minun, fabilmatari tahya al-ardu wa tazdan. Qala ta'ala: wa huwa alladhi anzala minas samai ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajar fihi tusimun yunbitu lakum bihi az-zar'a waz-zaytuna wan-nakhila wal-a'nab wa min kulli ath-thamarat inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Ayuha al-mu'minun, fannasu yantadhirun al-matar wa hiqqa lahum an yataharru al-matar wa hiqqa lahum an yatanaqalu akhbarahu wa hiqqa lahum idha suqu an yafrahu wa man minna la yafrahu bi athari rahmatillahi fi ibadihi. Qala ta'ala: fa idha asaba bihi man yasha'u min ibadihi idha hum yastabshirun wa in kanu min qablu an yunazzala alayhim min qablihi lamublisin fanzur ila athari rahmatillah kayfa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha. Ayuha al-ikhwatu fillah, kulluna ya'lamu bi anna alladhi yunzilu al-matar min as-sama' huwa Allahu azza wa jal, wa ba'dhu an-nas yunsibu nuzul al-matar ila an-najm al-fulani aw al-kawkab al-fulani, wa hadha amrun muharramun shirkun billah, wa innama yanbaghi an yunsiba ila Allah azza wa jal wa an yaqula mutirna bi rahmatillahi wa bi rizqillahi wa bi fadlillah. Faqad rawa Zaid ibn Khalid radiyallahu anhu qala: kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam as-subh thumma aqbala alayna faqala: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الحديبية فأصابنا مطر ذات ليلة فصلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح ثم أقبل علينا فقال: أتدرون ماذا قال ربكم؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال صلى الله عليه وسلم: قال الله: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بي، فأما من قال مطرنا برحمة الله وبرزق الله وبفضل الله فهو مؤمن بي وكافر بالكواكب، وأما من قال مطرنا بنجم كذا فهو مؤمن بالكواكب وكافر بي. رواه البخاري. أيها الإخوة في الله، هناك بعض الآداب والسنن التي ينبغي العمل بها إذا نزل المطر. أولا، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا نزل أول المطر حسر رأسه ليصيبه شيء من المطر. قال أنس بن مالك رضي الله عنه: أصابنا ونحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مطر. قال: فحسر رسول الله صلى الله عليه وسلم ثوبه حتى أصابه من المطر، فقلنا: يا رسول الله، لما صنعت؟ قال صلى الله عليه وسلم: لأنه حديث عهد بربه تعالى. رواه مسلم. قال النووي: ومعنى حديث عهد بربه أي بتكوين ربه إياه، ومعناه أن المطر رحمة وهي قريبة العهد بخلق الله تعالى فيتبرك بها. ثانيا، يستحب الدعاء عند نزول المطر لتأكد استجابته، فقد روى مكحول الشامي رحمه الله تعالى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اطلبوا استجابة الدعاء عند التقاء الجيوش وإقامة الصلاة ونزول الغيث. رواه الحاكم. أيها الأحبة، فكثير من الناس لا يغتنمون فرصة نزول المطر بسؤال الله من فضله، لأنه موطن إجابة، خاصة تحت المطر، إذ يتأكد إجابة الدعاء إذا كان الدعاء تحت المطر، لما رواه سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثنتان ما تردان، الدعاء عند النداء وتحت المطر. رواه أبو داود. ومن السنة إذا نزل المطر أن نقول: اللهم صيبا نافعا. فعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى المطر قال: اللهم صيبا نافعا. رواه البخاري. أيها الأحبة، إذا كثر المطر وخفنا ضرره فمن السنة أن نقول ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والجبال والآجام والطراب والأودية ومنابت الشجر. رواه البخاري. أيها الأحبة، وعند نزول المطر ينبغي احترام المارة في الطرقات، وعلى قائد السيارة أن يحترم المشاة على جانبي الطريق أو على الإرصفة عندما تكون الشوارع مليئة بمياه الأمطار. أيها الأحبة، فهناك صنف من الناس يسير مسرعا في مثل هذه الشوارع ولا يبالي بمن يمشي على جانبي الطريق، فيرش على المشاة مياه الأمطار بسيارته، وقد يدعون عليه فيستجيب الله دعاءهم. وقد حذر المصطفى صلى الله عليه وسلم من إيذاء الناس في الأماكن العامة، فقال صلى الله عليه وسلم: من آذى الناس في طرقهم وجبت عليهم لعنتهم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده، وصلى الله على نبيه على من لا نبي بعده. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فرد كيدهم في نحره، واجعل تدبيره تدميره عليه. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعل لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك سقيا رحمة. اللهم إننا مطرنا بفضلك وبرحمتك. اللهم إننا مطرنا بفضلك وبرحمتك. اللهم إننا مطرنا بفضلك وبرحمتك. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق. اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. اللهم صيبا نافعا، اللهم اجعلها سقيا رحمة، لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.